Bwana Jux akaamua achukue kiti chake akae kabisa, anajua mwenyewe alikaa wapi, akashuti video yake akamwishi mtu birthday.
Kiti gani hicho? Wapi huko?
Hivyo unafikiri swala dogo?
Ah.
Ah, wewe umkalishe bwana Jux na kiti ya kuishi birthday?
Eh.
Ah, sio swala dogo. Jux bwana, imekuwaje ile?
Eh?
Imekuwaje ile mpaka ukaamua uchukue kiti kabisa umwishi Megan Thee Stallion birthday bana?
Kwanza ni msanii ambaye namkubali. Tunaanzia hapo, msanii namkubali sana, napenda kazi zake.
Mtoto wa Jay-Z wa.
Alafu sio msanii mdogo, tunajua ni msanii mkubwa sana duniani.
Yeah.
So kile kitu ambacho kimetokea pale nikasema sio, sijifanye kama sinachukulia poa, yani kwamba kawaida.
Yeah, true. Yeah.
Ni sio kitu cha kawaida. Tunajua ni sio, kuna miziki mingapi duniani, kuna wasanii wangapi duniani. Siku yake ya birthday afu alionekana kabisa alikuwa anasikiza nyimbo nyingine, akaenda akabadilisha akaweka Mapepe na akasikiza yote.
Mm.
Amekataa, yani ametaka mapepe.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni sio kitu kidogo. Kwa mimi ni lazima ni appreciate, na kwa heshima kwa mtu kama mimi, kwa binti kama ile siku ya kuzaliwa, siwezi moja kwa moja nikaenda tu, lazima kwanza ni wish birthday kwamba bwana siku yako na mimi nashukuru kwa kitu umechokifanya.
Yeah.
So yeah, hicho tu mimi ni appreciate alichokifanya, na mimi ni mshabiki wake sana, na yani nilikuwa na kila sababu ya kufanya vile kwa sababu ni sio kitu kidogo pia.
Mm. Mm.
Ah, hapo maandishi mawili panasemaje hapo DM?
Kiukweli nisiwe muongo.
Ongea ukweli. Yeah.
Ile video mimi hapa nilikuwa niko Nairobi, nadhani nilikuwa nimetoka ndo kwenye show. No. Ilikuwa sio before show, I don't remember, lakini nilikuwa nimelala. So nimeamka asubuhi, manager wangu kaniamsha, ananiambia bwana Mapepe Megan na nini. Kwa nilikuwa na usingizi sana. Kiukweli sikufuatilia.
Ukaona ananichanganya.
Nikaona kwa sababu unajua, nikaona bwana Megan sasa usingizi. Unajua usingizi pia unafanya maamuzi mabaya.
Eh, si ndio? Hususan ukiwa mvivu.
Kwa hiyo bwana mimi nikaendelea kunyoosha nini. Jamaa akaja tena akagonga. Ambia vipi? Ambia bwana mzee, haya breakfast vipi muda wake huu?
Eh.
Msika breakfast kidogo kwa sababu hali yangu ya usiku pia ilikuwa tofauti. Akili ikarudi vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Anambia mzee Megan, kuiangalia bwana naona kweli. Kwa ngajua mzee hii nyimbo imepandishiwa juu au vipi? Kwa sababu na mashabiki zetu hawa.
Wanafanya vitu vingi.
Wanapandishaga kwa juu.
Unaweza kuna vitu vinaendelea huko, wanaona kama mambo yanakuwa mengi, acha nao wafanye vitu vyao.
Eh.
Imepandishiwa, no, kuja kuangalia bwana ni kweli. I say, nikamwambia bwana, nilikuwa na videographer wangu, nikamwambia bwana nadhani ni muda, acha tu before sijaipost, post hivi hivi.
Mm.
Acha tu ni mwish birthday kwa sababu ilikuwa ni birthday yake, nikapost. So kiukweli sikuwa na maongezi naye yoyote, sijaongea chochote na sijui hata nyimbo imemfikia vipi.
Yeah. Yeah.
Muziki wetu nadhani tu unatembea, na nilimtag na nikaipost ile video kwenye story. Kwa hiyo video ilienda kama unajua ukimtag mtu kwenye story inaenda kama DM.
Kama DM, yeah.
Yeah, so nilimtumia.
Kuna namna inaandika scene au inakaa kimya.
Sasa mimi nilivyomtumia kiukweli sijafuatilia na kuangalia tena, lakini hamna notification yote ambayo hajaingia hata kui nini. Mara kwanza niliangalia nikakuta bado. Sasa hivi sijaangalia tena siku za karibuni, lakini nilituma kama kwenye story.
Mm.
Yeah, lakini all in all, no matter what, ni mziki wetu wa Tanzania umefika sehemu ya mbali.
Umefika mbali.
Shout out kwa producer aliofanya nyimbo nini, ni sio kitu kidogo kabisa. Kuna nyimbo nyingi sana angeweza kusikiliza siku yake special kama ile, lakini akasikiliza Mapepe.
Mm.
So yeah, kwa Tanzania ni kitu kikubwa sana kwa kweli.
It is.
Likiandika scene ameisha.
Yeah, ameisha. Sauti Sol tutegemee collab na Jux siku za karibuni.
Yeah, kabisa bwana. Wale ni watu ambao wategemea collab kweli na Sauti Sol itatoka. Na wakati niko Nairobi nimefanya pia na wasanii wengine. Unajua nimesema hao pia kwa sababu watu wameona nilipost kwenye story nilikuwa nao, so sidhani kama kuna wakaposti.
Mm. Na wenyewe wakapost kwenye page yao.
Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho za kumalizia. Nadhani tunakuwa nini, kuna collab nyingi sana kwenye album yangu ambayo inatoka sasa hivi, au ni mmoja wapo, na ni watu ambao naheshimu sana kwenye muziki. Yeah, so wategemee watu hiyo.
Mm. Kuna tofauti gani kati ya The Love album na hii album ambayo itakuja?
Yeah. Ai bwana, tofauti itakuwa kubwa sana. Hii album mpango wa kuita The King of Hearts ndio jina kwa album.
Okay.
Itakuwa na nyimbo tofauti tofauti, sio mapenzi tu, zitachanganyika, lakini itakuwa very mature. Unajua mimi nimekuwa kwenye muziki muda kidogo, nakuwa nabadilika, najaribu pia kuwa na kuendana na kila, yani naweza nikasema katika msanii ambaye nimekuwa pia muda mrefu na brand yangu nimejaribu ku maintain kwa mwezi wa Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu.
Mm.
Kwa najaribu pia kuwafeed watu wote ambao nilianza nao na ambao wapo bado. So itakuwa sound ya very matured sound, muziki utakuwa mzuri sana, nyimbo zitakuwa tofauti tofauti, sound zitakuwa tofauti sana kama unavyojua, na collab pia zitakuwa nyingi sana za international kwenye hiyo album.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Kwa ni moja kati ya artist ambao wana live large kibongo bongo, maisha fulani hivi ya kistaa kabisa, nyumba kali unaishi.
Ushanielewa, ina studio ndani kali.
Tabia fulani za kitajiri.
Ushanielewa? Za kufanya kuchoma choma nyama weekend, kunywa chai kwenye balcony jioni, unaangalia hali ya hewa inavyoenda huko nje.
Yani moshi moshi fulani. Cups nyingi. Kupaki magari kwenye location, picha nyingi. Tabia za kitajiri.
Si ndio?
Engo.
Ni huu mziki tu au ni African Boy?
Da, kiukweli unajua maisha, mimi nasemaga siku zote, kuna mtu anaweza kuwa na pesa nyingi sana lakini akawa anaishi maisha ya kawaida tu.
Yeah.
Na kuna mtu anaweza kuwa na pesa za kawaida tu.
Aha.
Maisha ni wewe mwenyewe unachagua uishi vipi.
Kwa hiyo unaweza ukawa na pesa nyingi lakini hujui kuishi.
There's a lot of people have a lot of money, matajiri kabisa, ila unakuta jamani yeye anafurahi tu akiwa anaziona ziko benki. Yupo yani.
Hataki kuishi.
Yani zikiwa benki zile namba zinazidi kuongezeka.
Yaani,
Yeka enjoy.
Mambo ya kufa yeye hayakumbuki. Yani yeye anakiangalia kwamba unajua nina shilingi ngapi? Yani alafu kuna watu wengine kama sisi
Eti unajua na shilingi ngapi? Wewe niangalie hivi hivi.
hiyo inakuwa silaha yake hiyo. Lakini watu wengine kama sisi hata kile kidogo ambacho tunakipata tunajaribu hicho hicho kwa sababu tunaamini haya maisha yetu Bwana Mwenyezi Mungu anatupa hii nafasi tuishi na watu vizuri na sisi wenyewe pia tujipende vizuri. So kuhusu kama biashara, mimi nashukuru muziki wangu unafanya vizuri, napata riziki, biashara yangu inafanya vizuri pia sana, African Boy. So hiyo, lakini pia nimechagua, mimi napenda kuishi maisha mazuri sana from everything. Napenda kuishi maisha mazuri kwenye afya yangu, ndo nafanya mazoezi, napenda kuishi kwenye mavazi, sehemu nayokaa. I'm trying to do my best. Bado sijafika napotaka, lakini najaribu siku zote kufikia sehemu ambayo naitaka mimi. So I'm trying, najaribu. Bado mimi dream yangu ilipo, bado sijafikia pale. Ile kunywa chai sijui nini. Naelekea huko, lakini bado sijafika napotaka.
Kwa hiyo JUX, lile jumba lote unavyoshuka kwenye ngazi ile mpaka unafika chini huko peke yako mle ndani.
Yeah. Bwana, niko peke yangu bro, huwezi kuamini.
Ah, wewe bana usitufanyie wewe, afu ujue si watu wazima
Ah, JUX bwana.
Yeah. Yani let me
kabisa.
Ah, JUX bwana.
yani kiukweli huwezi kuamini nakaa mwenyewe.
Tuondoke hapa. Ah, JUX.
Ninao wafanyakazi ambao wanafanya kazi.
Wafanyakazi sio mmoja.
Wafanyakazi sio mmoja.
Sio kama wale wa kwako.
Kuna umoja na wingi. Ameweka wingi.
Kiukweli ndio nyumba ni kubwa, kwa hiyo lazima kuna wafanyakazi, kuna mtu wa getini, mtu wa garden, mtu wa kufanya usafi, mtu wa yani kuna mpishi. Kwa hiyo kuna wafanyakazi ambao nao, lakini mimi kama mimi mtu ambaye naishi naye naishi mimi mwenyewe. Japo kweli napata lawama, watu wananiambia unajua mimi sasa hivi siko kwenye mahusiano, so napata lawama.
You still single?
Yeah, still bro. Still single.
Kuna kitu anakitafuta JUX. Mwacheni hivi.
Kwa hiyo kweli naambiwa bwana, ai bwana inabidi unajua nakaa mwenyewe nini, lakini siku zote hivi vitu mimi sipendagi vinipe pressure sana. Naamini muda wa Mungu ni muda sahihi kabisa kuliko pressure za watu na nini.
Maisha gani marahisi kati ya kuwa single au ukiwa kwenye relationship?
Kwa mimi bwana kiukweli
Yeah, kwako wewe.
Nice question kabisa.
yani kwa sababu vyote nime experience na sijawahi kukaa single muda mrefu kama sasa hivi. Nisiongee uongo.
Kipi kizuri?
Kuna faida na hasara zake, lakini faida nyingi ziko kwenye kuwa single kwangu mimi. Yeah, unajua mimi napenda kuongea ukweli.
True.
Naweza nikakupa sababu kadhaa. Unajua kuwa kama mimi sasa hivi ninapokuwa single nafanya kazi sana. Nafanya kazi sana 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 bila kufikiria kitu chochote zaidi ya kazi yangu.
Simu hazisumbui.
Nafanya maamuzi yoyote yanayohusikana muda wowote.
Muda wote.
Yaani mimi sasa hivi ukiniambia bwana kuna issue fulani twende sehemu fulani, lakini ukiwa kwenye mahusiano unakuwa so wewe mko wawili. So anything inakuja pap. Sasa hapa tunaanzaje, tunapanga vipi? Kwa hiyo sometimes inaweza kuwa inasaidia kwa sababu ukiwa na mwenzako mko kwenye mahusiano ambayo yuko sawa na yuko sahihi sana, anakupunguzia vitu vingi. Sisi tunajua ni binadamu, sometimes tunaweza kuwa tuna tamaa nyingi za kimwili, tuna nini. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye uko naye ni vizuri sana, kwa sababu unajua mimi nasemaga hivi nilikuwa kwenye mahusiano kwamba hii sekta ya mahusiano, hii sekta ya nini, kwa shamaliza. Kwa shamaliza.